Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi zayyana bi'ashara. Alhamdulillahi alladhi zayyana as-samaa bin-nujum wash-shamsa wal-qamar wa zayyana al-arda bil-jibali wal-anhar wal-ashjar wa zayyana al-malaikata bi Jibril alayhi salatu wassalam wa zayyana rusul bin-nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa zayyana ar-rijal bin-nisa'i wa zayyana an-nisa'i bir-rijali. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma an'ama alayna min al-iman wal-islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nimepewa fursa hii kusimama mbele yenu leo siku ya Eid al-Hajj, siku ambayo ina kumbukumbu nyingi. Kutokana na mengi yaliyoko katika siku ya leo, mimi nataka kuzungumza kitu kimoja tu, kwa sababu pamoja na kwamba mimi sisikii lugha hii ya Kiborana, ila alichokizungumza shekhi wangu alikuwa anachanganya Kiswahili, Kiarabu na Kiborana. Nilikuwa namsikia kwa kupitia Kiarabu na Kiswahili. Kwenye Kiborana ilikuwa inanipiga chenga kidogo, ila nilimuelewa. Maneno aliyoyazungumza ni mazito sana. Haya maneno ni mazito sana. Maneno haya alipokuwa akizungumza, mimi hapa chini miguu ilikuwa inanitetemeka. Kwa nini? Kwa sababu sisi Waislamu ni watu ambao hatufanyi neno moja kulikariri ili tuelewe. Ni watu ambao tunatakiwa tusikie kwa mara moja tu na tunalifanyia kazi. Leo ni siku ya kufanya wema. Nabii Ibrahim ameweka rekodi kubwa sana katika Uislamu. Miongoni mwa kazi alizokuwa anazifanya Ibrahim alayhi salam, yeye alikuwa na tabia ya kusimama kila siku kutoka nyumbani kwake anakwenda kukaa pana njia, roundabout, sehemu ambako njia ya huko inatoka na ya huko inatoka. Hapa katikati Nabii Ibrahim alikuwa na tabia ya kusimama hapa. Kazi yake ni nini? Alikuwa anasubiri kila mgeni atakayepita kwenye njia hiyo, anamchukua anampeleka nyumbani kwake, anampa chakula, ndo anaenda. Nabii Ibrahim alifanya kazi hii kwa muda mrefu sana. Siku moja Allah akampa mtihani. Alikaa hapo, siku ya kwanza hajapata mgeni. Akarudi tena siku ya pili hakupata mgeni. Siku ya tatu akakutana na mzee mmoja mkongwe sana. Akamchukua yule mzee akampeleka nyumbani kwake, akamkirimu chakula. Kama ilivyo kawaida sisi Waislamu, kabla ya kufanya jambo letu lazima tuseme bismillahi rahmani rahim, hata kabla ya kula. Nabii Ibrahim akasema bismillahi rahmani rahim kabla ya kula. Yeye huyu mzee hakuzungumza chochote. Nabii Ibrahim hakumuuliza kitu. Wakala, walipomaliza kula wameshiba, Nabii Ibrahim akamuuliza, we mzee vipi? Mbona sisi kabla ya kula tunamtaja Mwenyezi Mungu, wewe hujamtaja Mungu? Yule mzee akamwambia Nabii Ibrahim kwamba sisi kawaida ya dini yetu sisi huwa hatumtaji Mungu, kwa sababu yule mzee alikuwa katika watu wanaoabudu moto. Sisi katika dini yetu sisi hatumtaji Mungu, tunakula, tunafanya tunachojisikia. Sisi masuala ya Mungu hatujisi, Mungu wetu ni mmoja tu, moto. Nawasha moto wangu hapa na usujudia, kwisha. Nabii Ibrahim akamwambia, wewe mzee, ningelijua kama wewe ni katika watu ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu, nisingekukaribisha hapa na nisingekupa chakula chako, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unafanya jambo hili na hutaki kumtaja Mwenyezi Mungu. Nimehuzunika sana. Allah aliposikia maneno ya Ibrahim akamtuma Jibril alayhi salam kwa Nabii Ibrahim, nenda kamwambie Nabii Ibrahim, yule mzee ambaye amemkasirikia leo ameishi katika dunia hii kwa muda wa miaka 70 akinikufuru usiku na mchana.
Lakini nampa riziki, akinikufuru usiku na mchana, nampa pumzi na safari zake anatembea, hajapata ajali yoyote. Wewe kwa kumpa chakula lisali moja unamkasirikia.
Allahu Akbar.
Hii imenikumbusha nini? Imenikumbusha kwamba tunaweza tukawa katika ulimwengu ambao jamii yetu ni mchanganyiko wa jamii ya watu wasiokuwa Waislamu. Katika haki, miongoni mwa haki ya majirani ni kuwatendea wema, hata kama watakuwa makafiri. Mna majirani zenu, lakini leo watu chakula chao watakaa nyumbani mwao, watashindwa kuwakaribisha majirani zao, kuwakirimu. Na hili ndio jambo ambalo nataka niwakumbushie siku ya leo. Iko hivi, hapa tulipo sisi kuna mambo mengine ambayo tusipoyawekea umakini, hususan katika siku ya leo, wallahi tunaweza kudhani ubora wote ambao tumeambiwa katika hadithi za Bwana Mtume kwa kwenye Qur'ani kwamba masiku haya ni bora, ikiwemo siku hii ya leo Yaumul Haji ni siku bora, Yaumul Birri siku ya kufanya wema. Tunaweza tukaona hamna ubora wote tutakaopata kwa sababu ya kutumia sekunde moja kumwasi Allah. Sekunde moja kumwasi Allah. Unaweza ukaona Shekhe amenukuu hadithi ya Bwana Mtume kwamba ndani ya mwezi huu mna Yaumul Arafa. Yaumul Arafa hiyo saumu yake yukaffira sanatain, inasamehe dhambi ya miaka miwili, sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Lakini kuna watu leo miaka yao miwili ya madhambi itabaki vivyo hivyo, ubora wa masiku haya hawatoyapata kwa sababu ya siku moja watu watamwasi Mwenyezi Mungu leo. Mtaniuliza maswali, watu watamwasi Mwenyezi Mungu kivipi? Kuna watu hapa wako msikitini leo wanataka waswali waende wakachinje, lakini wameshaweka appointment ya kufanya maasi leo. Wako watu hapa wameshawaibia watu, wako watu hapa wameshawafanyia watu dhulma na wamekaa hapa msikitini leo. Lakini fahamu ya kwamba ndugu yangu Muislamu, dhulma haisaidii chochote katika maisha ya mwanadamu ila hasara. Tufanye wewe. Allah anasema walladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil-bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil-kafirina 'adhaban muhina. Yeyote atakayefanya ubakhili, akabana mali zake, akabana chakula chake, akashindwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu yeyote badala ya yeye kuona hili halitoshi, wayakumuna ma atahum Allahu min fadlihi, akaficha neema ambazo Allah alizomneemesha. Wayamuruna an-nasa bilbukhli, akaamrisha watu wengine wafanye ubakhili. Eh bwana, toa katika dini ya Mungu. Ah bwana, mimi nimechoka bwana, haina maana kusaidia. Eh bwana, wapee watu chakula. Ah bwana, wale hawana shukrani. Nani alikwambia wewe shukrani upewe wewe? Shukrani ni yako au ni ya Mwenyezi Mungu? Kabla ya wewe kushukuriwa, kwanza ashukuriwe Allah. Fanya wema wewe, usisubiri shukurani. Ukisubiri shukurani huwezi ukafanya wema, kwa sababu kuna wema mwingine unamfanyia mtu anakudharau, lakini mlipaji ni nani? Allah. Wewe fanya wema kwa hiyo. Lakini kuna watu wanaamrishana hapa wasifanye wema, kuna watu wanakatazana kufanya wema. Allah anasema walladhina yabkhalun, wale watakaofanya ubakhili, wayamuruna an-nasa bil-bukhl, wakaamrisha watu wengine wafanye ubakhili, wayakumuna ma atahum Allahu min fadlihi, wakaficha neema ambazo Allah aliwaneemesha. Eh bwana, toeni katika dini ya Allah, bwana mimi sina pesa. Toeni katika dini ya Allah, mimi sina kitu. Wakati Allah anajua unamficha nani? Allahu ya'lam bi anna Allah yara. Allah anafahamu na ambacho umeweka kwenye sanduku yako, Allah anafahamu ambacho umekiweka mfukoni mwako, Allah anafahamu ambacho umehonga kwa hawala yako, Allah anafahamu. Kwa hivyo fanyeni wema. Angalieni namna gani watoto mayatima wamepata dhiki, wao Walikuwa na wazazi wao hawako tena, lakini kuwepo kwa wazazi wao makaburini haimaanishi wao hawana thamani. Kwa sababu ya wazazi wao kufariki haimaanishi hawana haki ya kuishi. Mayatima kuwepo katika ardhi hii ndiyo sababu ya Allah kutuhurumia sisi. Kilio cha mtoto yatima kinaitingisha arshi ya Allah, mbingu na ardhi. Mtoto yatima, Allah anakasirika sana kwa mtu ambaye anaipinga dini yake. Araita alladhi yukadhibu bidini, unamjua yule ambaye anaikadhibisha dini ya Allah ni nani? Ni yule ambaye anayemsukuma yatima. Kwanza hataki kumpa chochote, hataki kuwalisha maskini, hataki kuwapa chakula. Kumsukuma yatima kuna njia nyingi. Unaweza ukamsukuma yatima kwa kumtenga, ni kumsukuma yatima. Unaweza kumsukuma yatima kwa kumfanyia mambo ambayo yeye hana uwezo wa kustahimili, kwa sababu hana wazazi, wewe unaona hilo nafasi ya kumdhulumu. Kwa sababu hana wazazi, wewe ndio unaona nafasi ya kumtesa. Wako kina mama leo wamebaki na watoto wa waume zao, wa wake wenzao, wamebaki na watoto wa wake wenzao. Kina mama leo wakawanyima wale watoto chakula kwa sababu mama zao wameshakwenda makaburini. Wako leo wanawake hao, wako wanawake leo watawafanyisha kazi mayatima, watoto wao watavaa vizuri, watapendeza, lakini hawa ambao mama zao wameshakufa leo watapata matatizo kwa sababu mama zao wako makaburini. Nani alikwambia kwamba kwa sababu amefiliwa huyu ndo umtese duniani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja anatembea, anawakuta watoto mayatima wanacheza, lakini akamkuta mtoto mmoja tu. Yule mtoto analia, mtoto anahuzunika. Mtume akamuuliza, kipi kinachokuhuzunisha wewe mtoto? Akasema, baba yangu mimi amefariki katika vita vya Mtume, alikuwa anapigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baba yangu hayupo, leo nina huzuni. Angalia kiasi wenzangu wanavyofurahi, wenzangu wanashangilia, mimi sina baba wa kununulia nguo, sina baba wa kunipa chakula, sina mama wa kuniogesha maji kama vile wenzangu leo wameogesha. Nabii aliposikia maneno haya alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, utakubali Aisha awe mama yako? Utakubali Fatima awe dada yako? Utakubali mimi niwe baba yako? Mtume akamchukua yule mtoto akamliwaza, akampa mavazi na akawa anaishi naye, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alimpa mtihani huo wa kuondokewa na wazazi wake. Nimeona muda umeenda na mambo ni mengi inshallah, na nafasi ya kufanya dua imekuwa fupi. Dua ya juzi tuirudie baada ya sala. Baada ya sala swali kwanza inshallah, alafu tarudi inshallah. Tufanye dua mara moja. Naam. Basi Sheikh ametoa amri tufanye muda huu ili tukimaliza kuswali tukachinje inshallah. Basi ndugu zangu Waislamu, sote tuitikie kwa pamoja na pia tuweke nia moja. Allah atufanyie wepesi katika jambo hili na atufanyie mapenzi baina yetu leo siku ya Eid ambayo mna ubora mkubwa sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila hadrati habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana na'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna. La ilaha illa ghayruka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma ya daimul abadi المحسن بلا مدد المولى بلا ولد العزيز سيد الصلاة الواحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم حفيظ من جميع البلاء والقضاء ما أهلك من شر الأعداء وقليل الحمراء من شر ما خلق بين السماء والأرض سليمان بن الإسلام وبحق يا الله يا الله يا الله يا غياث المستغيثين يا أمان الغائبين يا مجيب دعواتي يا قاضي الحاجات استجيب الدعاء بحق آدم صفي الله وبحق نوح نجي الله وبحق إبراهيم خليل الله وبحق موسى كلم الله وبحق عيسى روح الله وبحق محمد رسول الله وبحق الله من سليمان والنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعالوا عليه وأتوا المسلمين وبحق جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وبحق حملة العرش والكرسي والقومي والروحاني والملائكة المقربين وبحق سفرة بررة وكرام الكاتبين وبحق توراة موسى وإنجيل عيسى والزبور داود والفرقان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Idi ya kuchinja hata mnafanya
اللهم نسألك في هذه الساعة الإجابة يا الله، نسألك بحق أسمائك الحسنى التي إذا شئت بها أعطيت وإذا رضيت بها أعطيت. هو الله، هو الرحمن، هو الرحيم، هو المالك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو القهار، هو الغفار، هو القبيض، هو البصير، هو المعز، هو المذل، هو السميع، هو البصير، هو الواحد، هو الأحد، هو الصمد، هو البعيد، هو الصبور. يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رب العالمين، يا الله يا رب العالمين، يا الله يا رب العالمين. وعليك بمن ظلمنا وعليك بأعدائنا يا عزيز يا غفار. يا الله اسمعنا، يا الله ارحمنا، حرمنا من الحسد، حرمنا من المرض، حرمنا من الحسد، حرمنا من المرض. يا الله نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا فيه يا عزيز يا الله يا شديد البطش، إن بطش ربك لشديد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.